Watu wenye ulemavu wana haki ya kupatiwa fursa ya kushiriki katika harakati za ujenzi wa jamii ili na wao watambuliwe na kuthaminiwa kama sehemu ya jamii. Mara nyingi watu hawa hawajumuishwi katika nafasi mbalimbali kwa sababu ya ulemavu wao, na wengine hushindwa kukamilisha ndoto zao za kuwa watetezi wa jamii. Kutokana na hali hii, tumezungumza na baadhi ya wanawake wenye ulemavu wa aina tofauti, na wao wana maoni gani kuhusu ushirikishwaji wao katika jamii na nafasi za uongozi, pamoja na changamoto wanazozipata kutokana na hali zao.
Mimi napendelea niwe mtetezi wa haki za binadamu, Lord Human Rights. Nataka nitetee watu hususan walemavu, maanake sasa hivi ukiangalia jamii udhalilishaji ni mwingi, hauchagui mlemavu, hauchagui mzima. Lakini hususan katika kazi yangu nitabezi sana katika walemavu. Walemavu nimeishi nao sana sana mpaka sasa hivi. Nitawatetea kupinga udhalilishaji kwanza. Mimi kwanza siwezi kuandika, na siwezi kuandika. Changamoto inayokabili ni moja tu katika mitihani ya taifa basi. Na kwa sasa hivi sekondari nishaambiwa form 2 orali hamna. Sasa kwa nini sikuwepo orali na si hatuna haki? Kama haijaletwa orali tutaenda huko kwa baraza la mitihani. Kwa nini wasiniletee orali? Darasa la sita nilishiriki semina, ndio maana nikaipata hiyo orali. Kushiriki semina nikawaambia mimi nina ombi jamani, kabla ya ombi naomba nitoe maelezo. Nikawaambia mimi ni mwanafunzi mwenye ulemavu wa viungo, kuandika siwezi, lakini katika mtihani wangu naomba uje orali. Orali wameileta lakini sivyo ilivyokuja. Form 2 hamuna mtihani wa orali. Sijui kama nitamaliza hicho kidato cha form 2. Je, Mheshimiwa Waziri wa Elimu Simai ametuwekea mazingira gani ama anatusaidia vipi watoto sisi wenye mahitaji?
Yaani ukiangalia hakuna hata vile vipengele ambavyo moja kwa moja vinaonyesha kwamba nafasi hii atakuwepo mtu mwenye ulemavu au tunahitaji, isipokuwa sisi wenyewe tu hatushi vimbele mbele ndo tunajipeleka. Ingekuwa sisi wenyewe basi ingekuwa hakuna watu wenye ulemavu ambao wanashiriki katika masuala ya kijamii au masuala ya uongozi au masuala ya harakati mbalimbali. Lakini sisi wenyewe mpaka uende useme nataka, yani uwalazimishe, ndo hapo unapoa nafasi. Wanafunzi wenye ulemavu wapewe kipaumbele kweli, kwa sababu zile jitihada zao zionekane. Kwanza mazingira yaandaliwe kwa rafiki zaidi, lakini pale ambapo wanakuwa wamejitahidi basi, na kwa sababu kama tunavyoona hata rais anakuwa anatoa msamaha wa kodi kwa wafanyabiashara wale ambao wanaonyesha jitihada zao, au wale wafungwa ambao tayari washatumikia kifungo chao na walikuwa na nidhamu, si wanasamehewa? Basi na wanafunzi wenye ulemavu nao wapewe kipaumbele ambacho kitawezesha pale wanapofanya vizuri zile jitihada zao waweze kuwapaisha. Pengine kapata maksi 43 lakini bado maksi 2, basi apewe, kwa sababu yeye ni tofauti na mwanafunzi wa kawaida na jitihada zake ni ngumu, yani anaonyesha jitihada za dhati katika usomaji wake, kuna vikwazo vingi. Lakini jingine ambalo tulikumbana nalo ni mabaraza ya mitihani ya Zanzibar na ya Tanzania. Wanajidai tu kama wanatupa vipaumbele, lakini kiufupi hakuna. Kwa sababu tayari kama mwanafunzi kashapata kishajikaza mpaka pengine kashapata D, basi ilikuwa unajua huu uwezo wa kupata C nao, lakini kutokana na hali yake ilikuwa ni ngumu na mazingira yake ya kusoma. Lakini hata katika mitihani ya kawaida ilikuwa pia ni vikwazo katika kufanya mitihani, mara saa nyingine haujachapishwa kwa maandishi, mara kwa kifupi tunasoma katika mazingira magumu. Mazingira magumu ambayo yani ni ujasiri tu. Kama na wazazi wengine ndo wanaposhindwa sasa kuwapeleka, rejesha, peleka, rejesha, kwa sababu hakuna usafiri wa moja kwa moja wa kuchukua na kukupeleka. Lakini kama ni mzazi ana lengo na ndoto, basi ndo anakusaidia.
Watuwezeshe watu wenye ulemavu, kwani tukiwezeshwa tunaweza. Halafu pia yani kujiajiri napenda mimi mwenyewe binafsi, maana hii si kazi yangu naitaka, ila najisikiza tu kutokana nipate pesa ya kusaidia familia yangu na mimi mwenyewe mahitaji yangu binafsi. Siko tayari kumtegemea mama kwa kila kitu.
Kwetu mama yangu kajenga nyumba yake, kuna mlango wa duka, kwa hiyo nataka nifungue wakala, ndo kazi yangu ndo naitaka. Ila nimfuatilia mpaka sasa hivi serikalini hakuna nini jibu lolote lilokuja. Sawa sana kuwa naenda kule na natoa 15,000 za gari, maana kupanda gari za kawaida siwezi. Kwa hiyo natoa 15, 10,000 na kwenda, lakini sifanikiwi. Kwa hiyo sasa nakuwa natupa pesa bure. Mpaka sasa hivi nilizungumza na Mheshimiwa Ayuba alipokuwepo, akaniambia atanisapoti, ila alipoondoshwa nikatafuta namba zake, ila sijapata jibu. Nikaongea na makamu wa pili wa rais, pia sijapata jibu. Kwa hiyo bado nasubiri, ila sometime nakata tamaa, nasema basi tena.
Wasijichukulie ulemavu wao kwamba hawawezi kufanya kitu chochote. Kama wanataka kugombea, wanataka kuwa viongozi, wanataka kufanya chochote kile, wanaweza ikiwa tu wataweka jitihada. Lakini na jamii tunapokuja huko, watupokee, wasitutizame ulemavu wetu, watizame uwezo wetu wa kufanya kazi kiakili. Pengine mtu ana elimu kubwa, ana elimu nzuri, akipewa nafasi anaweza akafanya, lakini jamii kwa sababu wanamuona na ulemavu wa viungo, wao wanaona wanamuonea huruma, watamtesa. Sio kumuonea huruma, umwekee mazingira rafiki aweze kufanya mambo pale. Serikali iwaone watu wenye ulemavu na wasiwatizame kwa ulemavu wao tu wakasema huyu, hii nafasi ya walemavu tumtafute mtu mwenye ulemavu tumuweke. Serikali ituone watu wenye ulemavu na ituweke sehemu mbalimbali. Kwa sababu hiyo mimi naamini ni sehemu ya kutoa uelewa. Sio tu kwamba unampa fursa mtu, lakini unaonyesha jamii kwamba watu wenye ulemavu wakipewa nafasi wanaweza kufanya kama mtu mwingine ambaye asiyekuwa na ulemavu. Wasikate tamaa juu ya watoto wao kwa sababu kuna fulani na fulani na fulani yuko wapi anafanya hichi. Lakini pia kwa kupitia ile pia jamii inapata muamko na inapata kuona kwamba kumbe tunaweza kuwa na watu wenye ulemavu wanaweza wakafanya mambo mengi makubwa.
Katika kulitafutia ufumbuzi suala hili la watu wenye ulemavu, tumezungumza na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Salma Haji Saadati. Naye anasema kupitia Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu ipo haja ya kufanya mapitio katika sera ya elimu na kuingiza mahitaji ya watu wenye ulemavu kulingana na ulemavu wao pamoja na kuzifanyia maboresho sera hizo.
Katika lile baraza tutakapokwenda tutaweza kuchambua, kwa sababu sasa hivi kuna mapitio ya sera ya elimu mwaka 2006. Kwa hivyo ni nafasi kwetu kama tunaona kwamba kuna watu wenye ulemavu hawapati kufanya mitihani, hawapati kuendelezwa kutokana na ulemavu wao, kwa sababu tunapozungumza Zanzibar inatekeleza elimu mjumuisho na elimu hii inatekelezwa kote. Ni elimu nzuri ambayo italeta mafanikio, ijapokuwa kuna changamoto zake nyingi. Kwa hivyo kuna haja ya kufanya mapitio, kuingiza mahitaji yetu, na haya mahitaji yetu yaende hadi katika mitihani, sio kusomeshwa tu, hadi mitihani, kwa sababu kuna watoto wanataka kufanya oral exam kutokana na kwamba wao hawezi kuandika. Hilo mimi nalijua, na bado kwa hivi sasa inaonekana ni tatizo kidogo wao kuweza kupata ile oral examination. Lakini nafikiri tukikaa pamoja, tukishirikiana pamoja na Wizara ya Elimu, kwa sababu pia ni mjumbe wa hili Baraza la Taifa, kwa hivyo tutaweza kufanya mambo vizuri na kupitia hii sera na kuingiza masuala haya kwamba watoto wote ambao wana ulemavu waweze kusoma kutokana na mahitaji yao.
Watu wenye ulemavu wanaitwa majina mabaya. Kwa hiyo kutokana na yale majina mabaya wanaoitwa, watu watachukuliwa hatua na hatua zitachukuliwa kweli. Kama unamuita mtu mwenye ulemavu jina baya, hakika hatua zitachukuliwa. Na sasa hivi familia na wazazi nao wajitayarishe, lazima hatua zitachukuliwa, kwa sababu kama mama unamtelekeza mwanao, unategemea vipi? Unategemea vipi kwamba yule mtoto atalewa vipi? Bibi kila siku tunamwachia mzigo. Leo bibi ameshatangulia mbele ya haki, anakuja mtu mwingine. Inakuwa kwa kweli ni changamoto kubwa, tunawapa mabibi zetu mzigo. Kwa ifike wakati na sisi wazazi, familia, lazima tutawajibika kwa haya ambayo tunayafanya.
Salma Haji Saadati pia ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake na haki za binadamu. Na hapa anasema uongozi unaanza katika ngazi ya familia. Kwa kiasi gani mwanamke anawezeshwa kuwa kiongozi?
Mara nyingi wanawake hawapewi kipaumbele katika ngazi za chini, hivyo hupelekea kudumaa na kushindwa kufanya maamuzi sahihi.
Uongozi uko kuanzia ngazi ya chini kabisa hadi juu, lakini katika ngazi ya chini uongozi unaanza katika familia. Kwa kiasi gani mwanamke anawezeshwa ndani ya familia yake kuwa kiongozi? Sasa hii mara nyingi inakuwa ni changamoto tukianza katika ngazi ya familia. Mara nyingi watoto wa mwanamke anakuwa hapewi ule kipaumbele katika familia. Mara nyingi anaonekana mtoto mwanamume ndo anakuwa kipaumbele, na hii inakuja katika yale makuzi, malezi yetu. Haya yote yana athiri mtoto mwanamke kuwa, kwa sababu kama mtoto mwanamke hujaweza kumpa katika ngazi hii ya chini akaweza kuweza kutambua, kuchanganua mambo, kutoa mchango wake katika familia. Lakini mara nyingi unaambia we mtoto tu unatuambia nini sisi wazazi wako? Kwa hivyo unaweza kumdumaza katika akili zake. Lakini tunapokwenda katika masuala ya skuli, tuangalie maskuli mingi, na nataka mfanye utafiti zaidi. Unapokwenda katika maskuli, skuli zote mapresident ni wanaume, labda kama zipo ni chache, wengi ni wanaume. Sasa tunaona kwamba katika ngazi ya familia tumeanza, unapokwenda katika skuli pia kuna men domain, ambapo mtoto mwanamke, na katika skuli unakuta wanawake ni wengi ndio ambao wanapiga kura katika uchaguzi ule. Kwa hivyo utakuta kwamba pale wanawake wengi ile nafasi ya kubwa naacha. Mara nyingi anaweza kuwa makamu mwenyekiti, akatoka pale akaenda katika ngazi ya labda katibu mtendaji, ushafahamu? Sasa ile nafasi yake ya kuweza kuongoza inaanza kudumaa kuanzia sehemu zile pale, inakuwa ile hapati nafasi ya kuweza kuzungumza, kuweza kujiamini na kuwa na uthubutu. Kwa hivyo angeanza kuwa na uthubutu huku chini, kwa hivyo ule uthubutu wake unampa, anafika hadi katika ngazi ya juu.
Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kuwapa kipaumbele wanawake, hasa watu wenye ulemavu, kwa kuchaguliwa katika ngazi tofauti za uongozi. Lakini bado kunahitajika mabadiliko ya sheria ya msajili wa vyama vya siasa ili kuwe na uwiano wa wanawake na wanaume katika nafasi mbalimbali za kugombea.
Wanawake wanagombania, lakini wanagombania katika vyama vya siasa, katika uongozi wanagombania katika vyama vya siasa. Vyama vya siasa vina mtazamo wake, na vyama vya siasa hivi mara nyingi haviweki wanawake wengi, wanaweka wanaume wengi, na hasa wanasema wenyewe panapokuwa pametokea dharuba, upondo anapewa mwanamume, hapewi mpondo mwanamke. Kwa hivyo katika unapokuja katika ngazi za uongozi kama hizi, utakuta bado wanawake wanakuwa hawapewi. Na tuangalie katika uchaguzi uliopita mwaka 2020, wanawake wengi walijitokeza, lakini tuangalie wangapi wamechukua nafasi za majimbo, wangapi wamechukua nafasi za ubunge. Hata katika udiwani bado nafasi ni ndogo. Kwa hivyo bado katika jamii tunataka tuonyeshe, na sisi wanawake ambao wako katika madaraka, tunatakiwa tuonyeshe mchango wetu na kwamba kama sisi tunaweza, ili kuvutia sekta, kuvutia vyama vya siasa, kwamba vyama vya siasa viweze kubadilika, kwamba wanawake na wao wanao uwezo wa kuendesha nchi. Tumchukulie Mama Samia anavyosema mwenyewe, amekwenda kwa ajili ya katiba tu ndio imemruhusu na kutokea nani, lakini yeye tunamuona jinsi anavyoendesha nchi. Kwa hivyo wanawake wanao uwezo wa kuendesha nchi. Katika wanawake wenye ulemavu, kusema kweli, tuko katika mabaraza mbalimbali, kama mabaraza mbalimbali, kwa sababu uongozi sio huko tu. Tumeingia mabaraza mbalimbali, na mara kwanza kabisa tuna diwani mtu ambaye siona kwa mara ya kwanza katika history ya Zanzibar, mwanamke ambaye ni diwani, na huu tunatarajia kwamba endelee. Lakini sisi tunagombania zaidi viti maalum. Kwa wanawake ambao wako kwenye ulemavu wengi wamegombania katika viti maalum na wamepita katika baraza la wawakilishi. Tunao watatu sasa hivi. Mmoja Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na serikali yake na uoni wake, tulimuomba achague, ametuchagulia mwanamke mmoja katika nafasi zake 10. Kwa hivyo ameingia katika uongozi. Lakini tunataka wanawake hawa tusiweko katika nafasi hizi, tuingie katika majimbo na vyama vya siasa. Hii sheria ya msajili wa vyama vya siasa ipate kurekebishwa na kuweka asilimia wanawake waingie katika vyama vya siasa, kwamba katika majimbo kuweko na wanawake asilimia fulani, ili kuonyesha huu uwiano wa kisiasa ambao unaingiza. Lakini katika bodi mbalimbali tunaona wengine wanawake wanachaguliwa, na kwa upande wetu sisi wenye ulemavu tupo wanawake ambao tumeingia katika nafasi hizo za mabodi mbalimbali. Hata mimi juzi nimepata uteuzi, Mheshimiwa Rais ameniteua mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu kwa sababu ameniamini, na ninashukuru kwa kuniamini, hanijui lakini ameniamini. Kwa hivyo pia tunapongeza, asante sana.
Tusidharau tukaona kwamba wao hawafai kufanya mambo mengine. Kwa kweli hata binadamu ukiitwa umekamilika, yako mambo huyawezi na ukamilifu wako watu walivyokuona, lakini yako mambo unakuwa huyawezi, anaweza kuyafanya mtu mwingine. Pengine huyo mtu ambaye tunamuita sisi ana ulemavu, pengine anaweza akafanya mambo wewe unakuwa huna ulemavu yakakushinda. Kwa hiyo watu wenye ulemavu tunatakiwa tuwatizame na tuwashirikishe katika maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyowaumba vile au yale waliotokezea hakukosea.
Yuko sahihi Mwenyezi Mungu wala hakusahau. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie vile vipawa ambavyo watu wenye ulemavu wanavyo ili tuweze kuendeleza maisha yetu kama wanadamu. Kwa maana kwamba mtu ana ulemavu na alikuwa hana ulemavu usionekana, kwa sababu kila mmoja kwa kweli ana ulemavu. Kwa hiyo yule ambaye ana ulemavu wa kiungo hichi na hichi, tusaidiane nao pamoja, tushirikiane pamoja, tunachokipata tutumie pamoja. Wanawake washirikishwe, wanaume washirikiane kwa pamoja, watu wenye ulemavu tushirikiane pamoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye aliyotufanya sisi viongozi katika ardhi kama wanadamu, na anasema nikakuinueni daraja, huyu nikampa hichi, huyu nikampa hichi, ili mshirikiane, mwisho wa siku muweze kutawala kufikia lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu kakuwekeni katika ardhi. Kwa hiyo tusiwe na mitazamo michafu, mimi naita mitazamo michafu ya kuwadharau watu wenye ulemavu au kudharau jinsia. Hizi ni kitu kibaya sana, kudharau jinsia si vizuri, ni vitu vibaya sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakututukuza kwa jinsia zetu, katutukuza kwenye utendaji wetu mzuri anaotafuta. Allah asema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu anamtafuta mtendaji bora. Kwa mtendaji bora anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanamume. Kwa hiyo hatupaswi kudharauliana kwenye upungufu wetu au hali zetu.
Ili kufikia dira ya 2050 ya maendeleo na kuondolewa vikwazo mbalimbali kwa watu wenye ulemavu kutawawezesha kuwa sawa na upatikanaji wa haki zenye kuleta tija katika nyanja tofauti za uongozi, ikiwa ni kuhakikisha wanawake wote wanachangia na kutambuliwa katika maendeleo yao ya kijamii, kiutamaduni na kisiasa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.